Mmoja ya watumishi wa Mungu ambao wamepata nafasi na kibali cha kuja kwenye hii ibada iliyoandaliwa maalum kabisa kwa ajili ya sisi watumishi kwenda kutumika ni pamoja na Dr. Ipyana. Heshima yako mheshimiwa.
Nawe pia ndugu mtangazaji.
Unajisikia kwanza kuwa hapa siku hii ya leo?
Yeah, najisikia vizuri sana na nimefahamiana na mtumishi wa Mungu Minza miaka mingi sana nikiwa chuo huko Muhimbili. Tumekuwa tukiimba naye kwenye huduma mbalimbali na yeah, nikaona kwamba siku ambapo naye anavuka kiwango kwa kufanya hii assignment kwenda sehemu nyingine, na mimi niwe part of whatever is happening in this place.
Okay.
Yeah.
Yeah, tumeona ilikuwa season 1, season 2, 7, season 3. Je, yeah, ulishawahi kuhudhuria toka season 1 mpaka season 3?
Kwa kweli sijaipata neema, kila kwenye season alikuwa anafanya nilikuwa na huduma nyingine kwa nje ya nchi na sehemu mbalimbali, but God is gracious, nimeweza kutokea season ya tatu. Yeah.
Tunaamini ni mtumishi wa Mungu ambaye anafanya vizuri na tunatambua kwamba kupitia huduma hii watu wengi sana wanaenda kwenda kubarikiwa. Neno gani ambalo unalo la kumwambia mtumishi wa Mungu Josephine Minza ambaye amekwenda huduma hii?
Akaze tu kwa sababu Minza hajaanza leo. Watu ambao wanamfahamu Minza ameanza zamani na amekuwa ni mtumishi mwaminifu mbele za Mungu kumtumikia Mungu. Kwa akaze, asibadilishe sijui style, sijui niseme vipi, lakini aendelee kukaza kwenye style yake hiyo, kwa sababu hiyo ndio unique style ambayo inamwakilisha.
Okay.
Yeah.
Tukija sasa kwenye mziki wako binafsi, tunaona kwa upande wako unaweza sema mziki wa gospel unakuwa kwa namna moja ama nyingine. Tunaona unapata concerts, unaenda hadi nje ya Tanzania. Hongera sana kwa hilo kwanza.
Mungu anaturehemu tu, tutembelea neema.
Experience ya Kenya na Tanzania kimuziki wa gospel imekaaje?
Afrika ni Afrika na bado ukienda ndani tutashangaa mziki ni language ambayo hata kama maneno hayaeleweki mnajikuta tu wote kama mna nia moja ya kumtukuza Mungu, mna flow kwenye hiyo kusema. So hamna tofauti kubwa sana kama unavyosema experience. Hasa mimi ambaye Mungu ameniita huku kwenye upande wa kumsifu Mungu na kumwabudu, kuongoza watu katika kumsifu na kumwabudu, labda tu zile style nyingine ambazo sio necessary zinamsifu Mungu na kumwabudu, lakini kwenye upande wa praise and worship vitu ni vile vile, kwa sababu watu wanaoongoza ibada kanisani ndo wale wale kama wanaoongoza ibada makanisa ya huko Tanzania.
Okay.
Yeah.
Yeah. Na pia tumeona umetoa projects recently hapa nyuma. Hongera sana, ni project nzuri sana ambayo umeitoa. Na tumeona projects nyingi sasa za Dr. Ipyana, hata iliyopita amemshirikisha, alikuwa ni South Africa yule bila shaka.
Yes, yeah.
South Africa.
Takindo kutoka South Africa.
Na upatikanaji wa South Africa kuja Tanzania sana sana kwa watumishi wa Mungu. Kuna kipindi muziki wa South Africa ulikuwa ni uko kwenye top level sana, lakini sasa hivi tumeona mmepata hata access ya kuwatoa South Africa kuwaleta Tanzania. That means tunaweza kusema kwa upande huo kwamba connection ya muziki wa Tanzania na South Africa inakuwa
Yeah, kwa neema ya Mungu anga hili liko wazi. Miaka ya 2016 nilikuwa sielewi Mungu alivyoniambia anga hili liko wazi, kama wao wanaweza kuja kwenu kabla hawajaja physically, maana tumeimba sana nyimbo zao kwenye playlist za praise and worship zetu makanisani.
tabia la Jehova zile.
Tumeziimba sana, lakini wakati namuuliza Mungu kwa nini tunaimba nyimbo zao sisi wao hawaimbi nyimbo zetu, Mungu akaniambia anga unalotumia kuingia kwenu unaweza kulitumia hilo anga kwenda nchini kwao. So juhudi mbalimbali zilianza kufanyika zile ambazo Roho Mtakatifu alikuwa anatuongoza na tukaanza kuona tunaweza kwenda South Africa. Tulivyoanza kwenda South Africa ikawa rahisi sasa kuwaleta kwao kutoka kule kuja huku.
Okay.
Yeah.
Sawa, na tutegemee sasa projects za Dr. Ipyana za studio tena, maana tumeona sasa umekuwa umeachia project ambazo ni zimetoka kwenye live recording yako. Tutegemee Dr. Ipyana hivi karibuni kuachia project ambazo ni za studio projects,
Yeah, namwamini Mungu siku moja, lakini ni studio live, like, sio setup ambayo ni gitari inapigiwa Chalinze, sijui watu wanaimbia Arusha. Hapana.
Studio live session.
Yani live session ambazo zinaleta ile uhalisia wa ibada. Yeah, so, yeah, ili watu wote tunakuwa in one accord, tuna release kitu kinaitwa rhema. Rhema ni live word from the mouth of God, neno la saa hiyo. Ndio maana napenda live music.
Okay. Asante sana kwa muda wako, nashukuru sana, ukabarikiwe sana ndani.
Thank you sana Pazia TV. God bless.
Asante sana. Asante sana. Asante sana.